Na kuna kitu nimekuja kujua, sisi kama Wakenya tumekuwa wajinga. Sasa hii tunaongelelea hii mambo ya kura, na by now vile tunaongea 300 billion imepotea ya bond ya Kenya. Najua hii hamjajua. Hiyo iliyo ni report ilitolewa na Auditor General huyu mkisi wenu, alisema 300 billion hatujui hiyo pesa imeenda wapi. It cannot be traced anywhere. 300 billion. Muko hapa tunapiga kelele, tunapiga kelele na I think watu wengi hamuelewi hiyo bond ni nini, na hiyo bond mtu yeyote mwenye umeweka pesa kwa bank ina control almost 45% na watu individual ina control 12% wenye wananunua hizo bond, kumaanisha ni it is almost 50 58% itaenda. Hiyo ni ukweli. Wenye wana mabanks wana, unajua sasa ni ile wajinga wajui kitu wanaongea, so wacha tuongee ukweli. Hii bond inanunuliwa na banks, na banks inanunuliwa 40 45%. Watu individual wananunua almost 12%. Na hiyo ni almost, hiyo almost inaenda 58. Si mambo ya roko, tunaongea ukweli, kitu tunaongea, tunaongea fact. Na hii ndio ujinga yenye inafanya hii Kenya tunarudi nyuma. Tuko hapa tunaimba two term, one term, yet hatujui nini Kenya inaenda wapi. Very soon utaweka pesa yako pale kwa bank, ukienda kuchukua 100,000 unaambiwa tutakupea 10,000, hiyo 90 yenye imebaki wacha tukutafutie. Kitu inafanyika pale Ghana ndio itafanyika. So mwache uongo, tukae hapa tuongee ukweli. Saa hii sumu munyamaze. Saa hii pale Mbeere tulitumia almost 700 million. Hiyo imetumiwa kwa kutafuta tu kiti moja. Pale Malava tumetumia 500 million kutafuta kiti moja. Alafu mko hapa mnasema sijui Ruto anafanya kazi. Kwanza tuangalie hii Kenya inaenda wapi. Tuache kuongea propaganda, tuongee ukweli. Tuache kuongea propaganda, tuongee ukweli. Na
Mheshimiwa, ukitaka mzuri kuja kwa motion.
Oh.
Kwa sababu gani? Ukisema mambo na pesa kupotea, itategemea mtu mwenye ako hapa kwa bunge ako upande gani, ako kwa opposition, ako kwa serikali.
Si ndio hiyo imepotea kwa hiyo mada yenye nakuja hapo
Ndio nakwambia hapa tuko nyumba mbili.
sana, na muende nayo hivyo hivyo, lakini mjue sisi kama opposition tulishinda, hatukushindwa. Hiyo naye bado tunakubali tulishinda. Juu sasa kama mtu akimanage kushindwa tu only 400 votes, kumaanisha hata wananchi walikuwa na sisi, ni ile tu pale kufika kwa hesabu pale kuna watu 400 waliongezeka hiyo last minute na wakatushinda, so lazima tukubali. Na DCP, tukiangalia DCP ni chama imeanza juzi, na DCP imejaribu kutoa hapa Nairobi kiti ilikuwa ya Azimio, which hata Azimio bado iko mpaka saa hii. DCP wameshinda pale Kariobangi. Na mimi nataka niwaambie watu wa ODM, 2027 msiposhikana na Wakamba na Waluhya, that is Eugene Wamalwa na Kalonzo, Nairobi mzima mkijaribu ni wabunge wawili, hiyo liwe liwalo, hata muende wapi ni wabunge wawili, that is Ruaraka na maybe Kibera ni kubahatisha. 2027 nasikia munasema ati 2027 Ruto ako na kura pale Mbeere, sijui Western. Ile kura ya Western hakuna kitu Mudavadi alifanya. Ile kura ya Western ni Farouk Kibet na Ruto wamejichukulia kiti. Hakuna kitu Wetangula amefanya ama Mudavadi. Na kama Wetangula angekuwa mwanaume angeleta hiyo MCA ya Kabuchai. Na kama alishindwa, nasikia hapa mnasema ati mbona DAP hawakusimamisha mtu. DAP hawakusimamisha mtu juu waliona wacha waamue wa support ule mwenye ashakubali kusimama pale. Na kusupport mtu haimaanishi tutasupport mtu wa chama yako, lazima umsupport. Na watu kama watu opposition, sisi hatuangalii mtu wa chama yetu, sisi tunaangalia mwenye anaweza deliver kwa wananchi. Huyo ndio mtu mwenye tuna support na anachukua. So hii propaganda mnasema hapa tuachane nayo. Nikimalizia, siasa ya Kenya, siasa ya Kenya si vile watu wanasema ati siasa siasa, tuache Biblia kando. Unajua hata kwa Biblia tunaambiwa kiongozi anachaguliwa na Mungu. Na hata wakati unaenda kwa vita, Mungu anajua unaenda kwa vita, na ile kitu tunafanyanga pale si ati ni uguni mama, si ugaidi. Ile kitu tunafanya pale si ugaidi, ile inaitwanga self protection. Si mambo hao watu hawakufanya mambo ya ugaidi pale, ni self protection. Wakati umeona kimeumana, mtu hawezi kuja kupige Na ukubali akupige na uende, lazima wewe utajiprotect. Lakini Ruto ametuonyesha kwamba 2027 atatumia yeye, atakuwa anajiprotect, atakuwa anatuchokoza na atakuwa anajiprotect. So hata sisi tumejua sasa, sasa hii tunapanga hiyo 2027 tutakuwa tunajiprotect, lakini hatutakuwa tunamchokoza, lakini kumshinda tutamshinda asubuhi na mapema. Nikikuja kwa hii election ya pale kwetu pale Nyanza, nimesikia hapa mwenzangu amesema ati Aroko angeshindwa na range kubwa sana. Kwa kusema ukweli, kulingana na ile result, hata nikiwasomea pale, kulingana na ile result yenye ilitoka last time, ulikuwa unapata mbunge wa ODM anaweza kuwa ameshinda hata na 20,000. Mwenye anamfuata kwa karibu kabisa, kwa karibu kabisa ako na 5,000. Hiyo ni range ya ngapi? Hiyo ni 15,000. So kumaanisha 15,000 utapata mwenye amefuata huyu labda ako na 1,000 ama wako na mpaka wa 100. So kama mwenye amefuata ako na 5,000. Na ile ukijaribu kuongeza zile kura zenye zilikuwa zimefuata nyuma yake, Boyd Were alikuwa ameshinda na kura 1,100.
Ni mbunge, ngoja
Aroko, so nataka
nikuulize swali. Na nani aliumiza Kaluma? Niliona akilia kwa mtandao.
Sawa, na kujibu hiyo sasa. Nataka niwajibu. Unajua kulingana na ile sababu huyu jamaa alisema ukiunganisha kura ya Aroko na kura ya namba 3 na kujibu hii statement ya huyu mbunge mwenzangu
Sema kumatch tofauti yake.
tofauti na kupea tofauti ile kitu alisema
Anasema sio kulinganisha. Anasema shule yenye ulisoma sio yake. Juu unasema kulinganisha, ungesema kumatch 7,000 na 12,000. Sivyo ndio unamaanisha? Sio kulinganisha.
hivyo ndo mimi nasema nalinganisha vile huyu jamaa alisema. Okay, Kiswahili ndo ngumu. Unajua Kiswahili si mdomo chetu, lakini ni sawa. Utaelewa tu, tutajaribu. So ukiangalia Aroko alikuwa na 8,000. Ule mwenye alikuwa namba 3 alikuwa na 4,000. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni 12,000. Of which ni 13,000. Juu Aroko alikuwa na some 100 na yule alikuwa na some 100. Huyu mwingine alikuwa na 25. Hiyo imefika ngapi? Wacha niachie hapo. Hiyo ni imefika around in 15. So unaona wameshindana na kura kidogo. So umeuliza swali ati nani Kaluma. Of which Kaluma wewe ni ujinga yako ulifanya, na mimi hata kama ningekuwa hapo, Kaluma ulikuja kuiba kura na ulikuwa unapeana 200 200 na tungekuacha, lazima tungemalizana na wewe. Na next time ujue hiyo ODM hii tulifanya sympathy ya kulia baba ya mwisho, lakini 2027 hata Gladys Wanga anaenda nyumbani. Mtu yote anasema Gladys Wanga akona nguvu Homa Bay, hiyo ni ndoto ya mchana, tunampeleka asubuhi.
Nani mbunge Kaluma alikuwa anaibia Aroko ndiye akaanguka.
Alikuja kwa polling station alikuwa anapeana 200 200.
Alikuwa anaibia Aroko ndiye akaanguka ama nani?
Hapana, hakuwa na, okay, alikuwa anaiba kura, alikuwa anaiba wananchi Aroko. Na wafuasi wa Aroko wakaanza